Roho wa Mungu, Roho wa kweli, tusimamie yale ambayo Mungu anataka sisi tutendee.
Hayo yamebainishwa na paroko wa parokia ya Mtakatifu Monica iliyopo Buhongwa jijini Mwanza, Padri Afrates Lwambano, kwa niaba ya Askofu Mkuu wa Jimbo Katoliki la Mwanza katika ibada ya sakramenti ya kipaimara kwa wanafunzi zaidi ya 100 wa shule za Musabe.
Kwa hiyo akiwa shuleni amewekezwa, akiwa nyumbani tena mnawekeza wapi? Katika tuition. Kaeni na watoto wenu, tukae na watoto wetu, kuwapa yale wanayostahili na kuwakumbusha juu ya malezi bora, kuwakumbusha kuhusu hofu ya Mungu.
Sakramenti ya kipaimara inaelezwa ni tendo la uimarisho wa kiroho. Paroko anawakumbusha vijana hawa wajibu wao sasa kwa kanisa, sambamba na mkurugenzi wa shule za Musabe Daniel Musabe.
Leo itukumbushe kwamba tumeanza na tunaenda kuanza maisha mapya. Ule utukutu wote tunawacha huku. Leo tunapaswa kuwa wanyenyekevu, wasikivu, wapendevu, tunaoweza kushirikiana, tunaoweza kujaliana.
Na nikuhakikishie mimi hapa, hii taasisi ya hapa sio taasisi, mimi sio mwekezaji, mwekezaji ni Mungu. Taasisi hii sio ya kwangu, hii taasisi ni ya Mungu. Kwa hiyo sisi hapa kazi yetu ni kuhakikishia paroko, sisi hapa tunakwenda na Mungu.
Wazazi wanakiri harakati za maisha zimekuwa ni mwiba kwa malezi bora ya watoto, hivyo ibada imewakumbusha nini wanapaswa kukifanya kuokoa watoto wa kizazi hichi cha sasa na kijacho.
Kwa hiyo na sisi wazazi tumelipokea kuwa tutazidi kuwalea watoto hata wakiwa likizo katika maadili ya kumpendeza Mungu.
Mimi kama mzazi, ibada ya leo imegusa sana maisha yangu kwa sababu imenisaidia na imeniongezea shauku ya kusimamia maadili ya wanangu.
Tumefundishwa kwamba mambo hayo watoto wanapokuja nyumbani tufike sehemu tuwe tunakaa nao karibu na kuzungumza nao yaliyo mema.